Ikiwa zimepita siku chache tu baada ya kituo hiki kuangazia uvamizi wa makundi makubwa ndani ya bonde la Kilombero ambao umeendelea katikati kabisa ya ardhi oevu ambayo inapatikana ndani ya bonde hili, na uharibifu mwingine wa mazingira huu ukihusisha kilimo holela, ujenzi wa makazi ya kudumu, pasi kusahau uvuvi haramu ambao vyote kwa pamoja vimekuwa vikiendelea katika eneo hili. Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinachomsukuma mkuu wa wilaya ya Kilombero Angalia Mpesa kufika hapa akiwa ameongozana na kamati yake ya usalama ya wilaya hii kuona na kuamini ambacho kimekuwa kikiendelea na kikifanywa na wakazi wa baadhi ya vijiji vipya ambavyo vimechipuza katika eneo hili la bonde la Kilombero. Na haya hapa ni maelekezo mahususi ambayo yanatolewa kama maelekezo ya awali na mkuu wa wilaya hii Angalia Mpesa.
Mkaacha, lakini inaonekana jana tu mmeanza kufyeka tena. Mwaka jana nilipokuja sikumpata mtu hata mmoja, lakini nilikuta mmefyeka. Inawezekana mlikuwa ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo eneo hili nasema mpaka kufikia tarehe 11 muwe mmeondoka. Hii ni kwa sababu mnapeleka mifugo yenu kwenye mto Ruhuhu na mto Mnyera. Kwa hiyo mnaharibu vyanzo vya maji, mnaharibu mabwawa ya asili kule. Matokeo yake sisi tunakosa maji ya kwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule. Mnaharibu vyanzo vya maji, mnaharibu hii miti ambayo hii miti ndio inayotusaidia kupata mvua, lakini nyinyi mnakata kila sehemu, mnakata vile mnavyoona nyinyi inafaa. Ninawaagiza kuanzia leo hii mpaka tarehe 11 muwe mmeondoka kwenye hili eneo,
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya kitalu hiki cha uwindaji cha Kilombero North. Ni miongoni mwa maeneo ambayo yamehifadhiwa, lakini nyuma yangu ni kundi la ng'ombe ambalo lipo katikati ya kitalu hiki cha uwindaji ndani ya bonde hili la Kilombero. Pamoja na athari ambazo zimeonekana moja kwa moja maji kusogea, pengine hii inawaathiri vipi nyie katika uhifadhi wa wanyamapori waliopo katika eneo hili?
Wanyama wote kama kutakuwa hakuna maji, wanyama watajivuta. Mbali na hilo, tuna mradi sasa hivi pale wa umeme Stiegler's. Haya mabwawa ni mabakuli ya maji, yanatunza maji mengi, na haya yote maji unavyoona yanakwenda mto Kilombero. Sasa kama tutaacha maji yatakauka, ule mradi hautakuwa na faida kwetu. Ng'ombe wanavyoingia kwenye mabwawa, maji yanasogea mbele, yanasogea mbele. Kwa hiyo nafikiri serikali ingeona muhimu wa kukemea hii tabia isiendelee tena.
kwa sababu hiki ni kitalu cha uwindaji ambacho kimetengwa katika mpango wa matumizi bora wa ardhi katika halmashauri. Wawindaji hawatakuja kwa nyumba kama hivi zinavyoonekana, kwa sababu tunakuja kuwaonesha kitu gani? Tunakuja kuwaonesha kitu gani hapa wawindaji? Kuna nyumba, hakuna wanyama, wanyama wote wanakimbia. Tunazidi kuteketeza wanyama wetu wa asili wote.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.